Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ni siku yetu sisi muhimu sana katika nchi yetu. Vijana mbalimbali kwa wingi unaouona tumekutana hapa kwa ajili ya kujadili kwa pamoja na kutafuta tafakuri ya kina kwa namna gani kama vijana na wanavyuo tutaweza kulisaidia taifa letu likavuka salama 2025 katika uchaguzi mkuu. Na tumechukua jitihada hizi kwa sababu moja: tuliahidi, tuliapa na tulidhamiria kuwa wabeba ajenda ya kuhakikisha usalama na amani katika nchi yetu. Na tukitembea tunalikumbuka jukumu hilo, tukikaa tunalikumbuka jukumu hilo. Na ndio maana leo tarehe 24 hii ya mwezi wa 10 tumesema tutakutana hapa, tutoe mkakati wetu, tutoe mawazo yetu na mitazamo yetu na msimamo kwa namna gani vijana wa vyuo na vyuo vikuu, kwa namna nyingine tunaitwa Gen Z, si ndio? Si ndio jamani? Sisi si ndio Gen Z? Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie Gen Z halisia ndio hao waliokuwemo humu ndani. Hao waliokuwa nje wanaohubiri uvunjifu wa amani ni wauni wauni. Si ndio? Sasa Gen Z sisi tulibarikiwa hekima, maarifa, busara na ustaarabu. Tumedhamiria ipasavyo kusaidiana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kusaidiana viongozi wetu katika serikali kuhakikisha 2025 tunavuka salama. Vijana hoye! Vijana hoye! Lakini tunafahamu mheshimiwa mgeni rasmi, matishio mbalimbali ya uvunjifu wa amani yanayoendelea. Mimi niseme mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa vyuo na vyuo vikuu hatujatishika, hilo la kwanza. Alafu la pili, hatuna mashaka wala wasiwasi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kama unakubali nami piga makofi kwa ajili ya hilo. Na hatujatishika kwa sababu tumemsikia kwa utulivu mkubwa Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisema kwamba mwaka huu hakutakuwa na nywinywi wala nini nywinywinywi. Kwa sababu hiyo tumeendelea kuwa imara, tumeendelea kuwa timamu, na 29 Oktoba, mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tumekubaliana itakuwa ni siku ya kuwajibu wahuni wanaotishia kuvunja amani. Tutarusha makombola matatu, na makombola matatu tutakayoyarusha, tulisema kombola la kwanza itakuwa ni kula yetu sisi kwa mgombea wa nafasi ya udiwani anayefaa. Kula yetu ya pili, kwa maana kombola letu, itakuwa ni kula yetu sisi kwa mgombea wa nafasi ya ubunge anayefaa. Na kombola letu la tatu ambalo litateketeza wadui ni kula yetu kwa mgombea wa nafasi ya urais ambaye si mwingine Daktari Samia Suluhu Hassan. Vijana hoye! Vijana hoye!